Leo tarehe 24 August mwaka 2024 tumeileta the big reveal. Hii big reveal bwana imekuja na vitu vingi, imekuja na fashion na cars at the same time, yani fashions na magari kwa muda mmoja. So wale ambao wapenzi wa magari na wale watu ambao ni wapenzi wa fashions wanaweza kuona the thing inayoendelea hapa. Inavyozidi kwenda hii project inakuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa, kwa sababu baada ya miezi hii itakuja miezi mingine na mingine na mingine na mingine. Yeah. Hii ni kwa mara ya pili. Ya kwanza haikufanyika as a fashion model wakitembea vile, ilikuwa as introduction. Hii ni mara ya pili. Yeah. Kwenye hii show kwamba cha kwanza ni kuwapa fursa vijana kuhusu wale, kuna watu teenagers ambao wengi wameenda zaidi ya teenagers wanapenda fashions na kuna watu ambao wanapenda cars. Katika hawa watu wa cars ni kwenye kuinvest about these stuffs, na katika watu wa fashion ni kuonesha vipaji vyao kwamba wanaweza kufanya the catwalks za na kudesign nguo mbalimbali ya kitu kama hicho. Hicho ndo tunacho portrait. Yeah.
Mitindo, urembo, utanashati na masuala ya magari ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana katika magari na urembo. Naamini mara nyingi mabinti hata kwenye mashindano ya urembo wanapewaga magari kutokana na kwamba inaongeza status yake, na mara nyingi tunajua mtu anabeba gari inaongeza status, ni moja ya njia mojawapo ya kuinua status yake. Kwa hiyo unaweza ukamvusha binti kutoka sekta moja kwenda sekta nyingine. Leo Nairobi na mambo ya mitindo na nini, na ukija ukampa gari unakuwa umempandishia hadhi yake. Gari ile asitumie tu katika kutembelea peke yake, lakini inaweza kufanyia biashara pia. Kwa hiyo kuna uhusiano mwanzo, na mara nyingi ukianza wanasema mwanzo wa kwanza ndo unaanzisha safari nyingine ya pili. Kwa hiyo ukifanya kitu kimoja kikafanikiwa, basi naamini hata vingine pia vinaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tuseme tumeanza, lakini pia tutaendelea, na mimi natamani ziwe nyingi zaidi. Sio.